Wasee mazee, asanteni sana, endeleeni kututembelea Facebook, Instagram, YouTube channel, Twitter, kila pahali. Daktari wa Mtaa, tukutane, tusikizane, tuelimishane, tushauriane, tushughulikiane. Leo tuko hapa na leo niko na huyu msupa. Hebu choma leo, huku lazima ujifundishe kuchoma hadi hapo, zinaishi hapo.
Za hadi hapo za mbali.
Za mbali, za mbali. Huyu mrembo wangu anaitwa Dr. Marion Muli. Nilisema hii corona ni kusaidiana, tunasaidiana hata kupeana moral, tuendelee kukaa pamoja, tuendelee kuweka social distance. So nimesema hii hesabu sifanyi peke yangu, nakuja na wasee, na leo nimekuja na huyu msupa, ndio pia tuko na gender balance. Last time tulikuwa na Dr. Moses, so leo tuko na Dr. Marion. Sasa hata tutaendelea na kuzubazuba. Dr. Marion, hebu nionyeshe mask.
Haya, so hapa kwa hii meza tuko na mask. Tuko na mask aina mbili and I think most of the people kwa public wameona hii yenye iko na straps na una hook kwa masikio.
Niko na masikio. Haya.
Lakini kwa hii video yetu tutatumia hii. Hii ndio the standard surgical mask. So tutaitumia ili to discuss as it should be, vile tunafaa kuitumia.
Hii ndio ile sasa ya hosi sasa.
Hii ndio ile ya hosi sasa.
Haya, ndio hiyo.
Ehe.
Haya basi. Sasa hii mask, hebu niambie iko na properties fulani. Kuna sababu hii mask sio kama mask tuseme tu ingine yote yenye watu wanakutana nayo. Hii mask inasaidia kivipi? Iko na layer ngapi?
Haya.
Utuambie hizo vitu zote ndio tuweze kujipanga.
Haya, sawa sawa. So tukiwa huko kwa mtaa tunaona wasee wanatumia everything. Kuna wasee hadi wanaekelea scarf, kuna wasee wanaekelea mask ya nguo.
Hata nini mfuko ya bra.
Hata umecheki hiyo eh?
Mfuko ya bra, ile mfuko ya bra. Sasa naeka mfuko ya bra hapa hivi alafu zile masikio za bra za nani anaweka huko hivi.
Aha. Anazi bas. So hizo zote ni mask, lakini kuna ile mask yenye imepewa properties, hizo properties ndio zinasaidia kuprotect.
Mazee, Yenye inafaa.
Sawa sawa. So hii surgical mask iko na layer tatu. Kuna layer ya juu, layer ya katikati na layer ya ndani.
Layer ya juu ndio ya blue, alafu layer katikati huko ndani sasa.
Yeah. Yeah, alafu layer ya the insidest hiyo ni ya, yes, ya white.
Hiyo ndio ya white.
Sawa sawa.
Haya, sawa.
Kwa mask most of them. So inakwanga hapa ni blue, inaweza kuwa yellow, iko na color fulani, green, sawa sawa.
Okay, zina change.
Yes, and then side ya ndani ni white.
White.
Sawa sawa. So hii side yenye ukuwa colored inakuanga waterproof ama hydrophobic.
Waterproof.
So hiyo inamaanisha ina repel
Tumia waterproof. Hydrophobic ni jina mzito sana.
waterproof.
Waterproof.
So ina mean ina repel vitu kama tuseme kama ni droplets, msee amekohoa, zikilanda hapa zinafanya nini? Zina bounce.
Zina reflect, zina bounce back.
So zinarudi back. Sawa sawa. So number one, kama wewe unataka kujiprotect, number one ni hii layer inafaa kuwa imeangalia side ya nje, si ndio?
So blue iko nje ndio mtu anakukoholea ovyo ovyo aingi, inarudi kwake. Sawa.
Inarudi mahali imetoka, si ndio? Unaitumana na huko. Aya, then layer katikati ni filter, and I think kama wase wa factory wanaweza relate juu hao wako na hizo mafilter kwa mask zao, kama zile dust mask.
Okay.
So iko na filter, na filter inamaanisha ina filter some particles tu vitu, kuna tu particles fulani ita filter.
Kitu yenye inaweza bahati mbaya inaweza ingia.
Sawa sawa.
Ni kama kichungi kind of barrier.
Ni kama bas doc kabisa, kama kichungi hivi.
Haya, sawa. Filter.
Sawa sawa. Alafu sasa side ya ndani ni kama kitambaa, ni kama ka cotton, ni absorbent. Sawa sawa. So absorbent inamaanisha inachukua vitu.
Ina absorb.
Sijui tutaisemaje doc, kama sponge tuseme.
So inachukua nini? Ina absorb. Kama sponge.
So tuseme kama wewe ni msick, si ndio?
We mwenye umevaa.
Ama ukohoe. Ukikohoa hiyo side ya ndani inachukua, ina absorb hiyo mate, ina absorb hizo droplets so that hazita toka.
Ina absorb. So inashika droplet zako we mwenye unakohoa.
Inashika droplets zako mwenye unakohoa.
Okay.
Alafu kama pia umeivaa kujiprotect, ukiivaa ujue uta sweat nini, kuna tu ile mate inagather hapo. Kama hii side comfy kwa pande ya ndani pia ina increase comfort kwako. Sawa sawa.
Okay. So hiyo ina absorb tu mavitu zinazuaga tu hapa kwa uso. Haya, poa.
Sawa sawa doc.
Haya.
Ehe.
Sasa inamaanisha kuna msee watu walikuwa wameleta, nilikuwa nimeona tu kwa internet, vitu zinatembea kwa internet mingi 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 mingi, hazisaidii zingine. Wacha kwanza niseme hiyo part. Follow hesabu ya serikali yetu tukufu ya Kenya government, follow WHO na CDC. Hizo zingine zote ondokea.
Kabisa.
Sababu unasikia mtu anakuambia ati kama mimi niko na homa pande ya white sijui ndio iko nje. Kama sijui mimi sina shida na niko tu sawa na nataka kujiprotect, pande ya blue ama ya green ndio iko nje. Hebu rudia hiyo part sababu mimi nataka ishike aje.
Wacha turudie tena, si ndio doc? Kama unataka vitu zibounce, ndio hii COVID inakam, si ndio?
Yes.
Kama unataka irudi, weka side ya blue ama green pande ya nje, si ndio?
Irudi. Blue. Uko. Sawa.
Bas, kama we ni msikre unataka ukikohoa isiishie kwa wasee, weka side ya white ndani ndio ishikilie hizo mate zako.
So either way tena ndio mtu asahau blue nje wakati yote.
Sawa sawa. Blue nje wakati wowote, tuseme ni hivyo, si ndio doc?
Bas, hivyo tu.
Bas tumemaliza hiyo story.
Tukimaliza inasaidia.